Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 6. Nitasoma kuanzia mstari, nianzie mstari wa 13 ili tuipate habari nzuri. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Kumbuka huyo hasemi kumkamata. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu aliondoka na kwenda nje. Kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Kisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona. Kumbe, ile neno kumbe ni na kishangao, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, E baba yangu, niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu asubuhi ya leo, mambo yanayojua kufanya unapokutana na nyakati ngumu katika maisha. Ninaamini kabisa kila mtu anafahamu kuna nyakati ngumu. Hata miezi 12 haifanani. Kuna miezi yenye mvua, kuna miezi yenye kibaridi, na kuna miezi yenye mawingu na upepo, na kuna miezi yenye yanarudi tena kiangazi. Bwana asifiwe. Kila nyakati zina faida. Hebu pata picha, tungekuwa na masika mwaka mzima, nini kingelikuwepo kwenye nchi yetu? Pata picha, tungelikuwa na ukame mwaka mzima. Pata picha, tungelikuwa na baridi mwaka mzima. Pata picha. Lakini Mungu wetu ameweka hakuna jambo la kudumu. Kama vile Mungu ambavyo ameweka jambo, hakuna jambo la kudumu, pia hata wewe kwenye hilo jambo la furaha au la huzuni sio la kudumu, yanapita. Nikisema neno hili yanapita, ni kweli yanapita. Kuna majaribu yana muda mfupi, kama vile mchicha ni siku 21 umeshapanda na umeshavuna. Kuna vitu vingine ni mwezi mzima, vingine ni mwaka. Ukija kwenye upande wa miti, kuna miaka ya miti ya kuvuna baada ya miaka 12, 15.
Kija kwenye miaka kama miti kama mitiki, kila mtu una muda wake. Kwa hiyo na wewe pia hali unayoweza ukawa unapitia inaweza ukawa ya muda mfupi wakati au muda mrefu, lakini nikutie moyo, hakuna la kudumu. Inasemekana Ayubu alikuwa na miaka 7, na Ayubu kitu ambacho kimefichika hakijazungumzwa, kipindi kile cha miaka 7 hata mke wake alimwacha. Sawa jamani? Akasema utabaki, usibaki tena. Kuna wakati ambao rafiki zake walimwacha. Kuna wakati ambapo hata wale watu wa karibu wa kiroho, wazee wake wa mtaa, wakamwendea kina Elifazi na wakina Mtemani, wakasema haujawahi kuonekana mti ukakauka kama hujakatwa, wewe umekatwa. Lakini habari njema, swala la Ayubu lilifikia mwisho. Lilipofikia mwisho, Ayubu anasema nilikuwa nasikia kwa kusikia, lakini sasa macho yangu yanaona. Bwana Mungu alichokwenda kukifanya, alimrudishia mali zile maradufu. Na akina Mtemani wale waliokuwa na maneno ya kashfa mabaya, aliwaambia kwa sababu sitaki mpate mapigo, nendeni mkatubu, maana mlimnena vibaya mtumishi wangu. Nikuombe, ukiwa umelisema au umemsema mtu, usikaushane. Wakati mwingine ni vizuri mfuate. Ukimfuata jambo lile haliendelei. Usipomfuata unakuwa umepanda, ila tu haijulikani utavuna lini. Akina Mtemani, akina nani wote wakaenda wakamuomba msamaha, sisi tulikufikiria vibaya, tukawaza vibaya, lakini kumbe sivyo. Baadaye Mungu akawapa watoto wangapi? Wazuri mara ngapi? Wazuri kuliko wale wa kwanza. Sijajua yule mama kule alikokuwa ameenda. Hii inawezekana aliolewa na kuolewa. Anaambia Bwana, hey, Mungu kamtembelea. Kamtembelea nani? Ayubu bado mzima. Ah, mambo ni shwari. Sasa hivi ana watoto 7, tena wazuri kuliko waliokuwa mwanzo. Mungu ana tabia ya kufuta machozi na kulipa hasara. Bwana asifiwe. Hapa hapa duniani na mbinguni maradufu. Shida. Tumesoma habari hapa. Hii ni habari ya ajabu. Tumeanzia mstari wa 13, unasemaje? Akasema huyu ni adui wa taifa la Israeli. Akasema, nendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Huyu ni mfalme anaandaa mkakati. Anasema nendeni mkamwangalie. Watumishi wa Mungu, mtawala wa nchi ana mikono mingi. Watu wakaenda wakazunguka, watu wanaohusika na mambo ya kule. Taifa la Israeli halijui. Lakini wakafika mpaka wakamwona yuko Dothan. Baada ya kumwona yuko Dothan, wakarudisha, wao hawakamati. Wakaandaa kikosi maalum kilichobobea kuteka watu, kuteka nchi, kupigana na kukomboa mahali palipotekwa. Hawa watu walikuwa na farasi, hawa watu walikuwa na jeshi, hawa watu walikuwa wamejiandaa. Ukisoma vizuri maandiko, tukio hili, majeshi haya, farasi hawa, watu hawa, hawakuwa wanaenda kuliteka taifa la Israeli. Walikuwa wanaenda kwa ajili ya Elisha. Nina habari njema kwako Elisha wa leo. Nina habari njema, Elisha wa leo ni yeyote aliyeokoka. Elisha wa leo ni yeyote aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Haijalishi una umri, una rika gani, una hela, una hela, lakini hiyo wewe ni Elisha. Adui ana ajenda na wewe, adui ana mkakati na wewe. Sasa wameenda. Mstari wa 14 unasema, kwa hiyo akapeleka farasi, akapeleka magari na jeshi kubwa.
Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Nataka nizungumze na hata kama mmezingirwa pande zote. Usiku amefika bwana, sijui walifanya, lakini wale watu kwa sababu ni jeshi la Waashami ambalo ushirikina ni sehemu yao. Ukikutana na wanajeshi wao wanaelewa. Kila mtu jeshini huwa na Mungu wake. Mlokole ana Mungu wake. Kuna mwingine hivyo hivyo. Sijajua kama ni kweli, mwingine mpaka anasema anapiga akianza kuweka kofia hivi, risasi zinapita hawamuoni. Hata vita vyetu vya Uganda walioshiriki wana ushuhuda. Kwa hiyo naamini kabisa wale watu walikuja kwanza wakiwa wametokea kwenye ibada ya mizimu yao, wametokea kwenye madhabahu za mizimu yao, wanauliza inakwendaje. Jumapili nilipokuwa nimeondoka hapa na wale wazungu, tulienda Kalenga, tukakutana na yule chief, tukakutana na yule mama, yule dada yake. Lakini nataka nizungumze, kuna kitu kilinivutia kidogo, sio kama nataka nikachukue, yaani kilinivutia nione mfumo wao wanavyofanya. Nikafika pale nikajikuta chungu, kile chungu kina vimidomo vinne vilivyozunguka. Wakasema hivi, hiki ndicho alichokuwa anatumia nani kwao. Kile mnachokiona makumbusho kimewekwa tu ni photocopy, lakini original ni hiki. Tulifanikiwa tukaona mpaka jino la Mkwawa ambalo kule huwezi kuliona. Lakini nataka kuzungumza sasa hivi ni nini? Wakasema hivi, anaweka maji kwenye vile vimidomo vinne. Yeye kwanza huwa kuna nguvu fulani inamjia kumwambia kuna vita. Halafu anaenda kwenye lile lichunga naangalia vinatokea wapi, ni kama pande nne. Anaona vinakotokea lile panabadilika kuwa damu. Sio maigizo. Kwa hiyo anajua vita vyetu ni huku, twende. Sasa ninaamini kabisa hata huyu nao walikuwa hivyo hivyo, walienda kwenye madhabahu zao. Walivyoenda kwenye madhabahu zao wakapata kila jibu, waende na askari wangapi, waende na jeshi gani, waende na farasi wangapi, wafanyeje? Ghafla Elisha wanajikuta kuna uzito. Kuna habari njema, Roho Mtakatifu ni mzuri, huwa ana ishara za kificho, lakini zingine za wazi. Yumkini Elisha siku ile usiku ulikuwa usiku wa shida, usiku wa mapambano, usiku ambao kuna hali haielewelewi, kwa sababu wale wapiganaji katika ulimwengu wa giza huwa wanaanza kupigana katika ulimwengu wa roho kabla ya ulimwengu wa mwili. Ndio maana ulimwengu, vita vya mwanzo lazima aanze kutafuta vitu vinavyotoka mwilini mwako. Atafute aidha kipande cha nguo, atafute aidha kucha, atafute au nini. Nafikiri kuna watu ambao mliambiwa mwende kuna ibada, mpeleke na kucha zenu, mpeleke na nywele zenu. Wangapi? Nafikiri mlisikia. Na wale ambao mnatotoroka, yumkini zile kucha ziko kule. Lakini abarikiwe Mungu wetu, hatupeleki cha kucha, hatupeleki cha mate. Lakini wale katika ulimwengu wa giza, ili wakuzoofishe, wanauanzia ulimwengu wa kiroho, wanaangalia kibali ambacho wao wanaita nyota. Nasikia huyu ana nyota, huyu ana vipi. Mimi sitaki kuelezea mambo ya nyota kwa sababu sio eneo letu. Sisi tunamwona Mungu mwenye kibali. Sasa Elisha ana usiku wenye shambulio la rohoni, usiku mzito, usiku mgumu. Nataka nikuletee habari njema. Usiku mzito haumaanishi Mungu ametekwa.
Usiku mzito haumaanishi wewe ni mateka, ila naambia jipange. Elisha asubuhi, hatuambiwi Elisha alipata taarifa, na kama Elisha angelipata taarifa ni sawa sawa na wewe mama. Ukiambiwa leo kuna mabomu, unafungia watoto ndani. Hey, kuna mabomu leo, unafungia, unaambia hamtoki. Wakati wa COVID nafikiri wote ni mashahidi, tulivifungia vitoto vyetu ndani. Ni ukienda nyumba ya pili kuna COVID, kuna COVID, kuna COVID. Sasa na Elisha kama angeliambiwa, angelijua kuna majeshi yamezingira pande zote, kwa vyovyote angemzuia, angemwambia hakuna kutoka. Nataka nizungumze wakati mambo magumu yanakupata. Wewe ndio huyajui, lakini Mungu anajua tangu adui zako walipoanza siku ya kwanza. Anajua vikao, anajua mikakati, anajua jinsi ambavyo nini kinachoendelea. Basi watumishi wa Mungu, sasa Elisha anaambiwa na kijana wake, ole wetu bwana wangu, tumeangamia. Elisha anasema hatujaangamia, walio upande wetu ni wengi kuliko walio kinyume chetu. Ukiangalia pale anasema Bwana mfumbue macho, akamfumbua macho tena mara ya huko pili, fumba macho kwa hawa. Baadaye tunamaliza leo, sentensi ya mwisho inasema wale watu hawakurudi tena baada ya kulishwa chakula tena. Sasa tuangalie kanuni 6 au 7, mambo ya kuyajua unapokutana na wakati mgumu. Kama mtu wa Mungu, ule mstari wa 13 na wa 14 unatuhusu. Unasema hivi, adui zako watakuja. Bwana sifiwe. Adui zako watafanyaje? Watakuja. Ndio maana tunamuona mfalme anasema tuma wapelelezi wakapeleleze, yuko wapi? Maana wanakuja. Baada ya kuja wamepeleleza, wanaleta kikosi. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe, jambo lolote ukiona sema limekuja, limenikuta, sijajua litakaa miaka mingapi, sijajua litakaa miezi mingapi, najua wao wenzangu wamejiandaa, litakuja. Hiki ni kitu cha muhimu kujua, litakuja. Lakini pia ule mstari wa 24, ikawa baada ya hapo Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauzuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Bwana sifiwe. Hili ni jambo la muhimu kutambua, watakuja. Kwa Elisha tumeona wanakuja wakiwa na farasi, wakiwa na magari, wakiwa na jeshi kubwa. Kwa hapa tumeona tena mstari wa 24, wamekuja wameuzingira mji. Waliuzingira mji kwa muda mwingi. Wengine wanasema waliuzingira mji kwa miezi kadhaa, hakuna watu kutoka. Fikiria kama hapa Iringa adui zetu watuzingire kwa mwezi, kwa wiki moja tu, ina maana hutakuta njegere pale sokoni, hutakuta nyanya, hutapata kitunguu, hutapata samaki kutoka Mtera, hutapata nyama kutoka kwa Mtanga na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wanakula, wanakula, baadaye palipokuwa wamekula vyote, lakini jambo la kwanza adui amefanyaje? Amekuja. Ndio maana Yesu analia machozi katika kitabu cha Luka, kwa sababu taifa limepofuka kiroho, halijui kwamba litavamiwa. Akasema laiti mngelijua yapasayo kufanya sasa, Yamefichwa machoni pako. Watakuja mama, yanakuja. Katika kitabu cha Yeremia bado Mungu anathibitisha, najua watapigana na wewe, 1 mstari wa 19. Ninajua watapigana na wewe, lakini hawatafanyaje? Hawatakushinda. Anasema tazama, nimekutengenezea mji wenye nini? Wenye maboma, wenye nguzo za shaba na kuta za nini? Za chuma. Kiuhalisia Bwana alikuwa anazungumza na Yeremia, sio kwamba alimemtengenezea mji wenye maboma. Alikuwa anamuonyesha ya kwamba nimekupa uti wa mgongo kama shaba kwa ajili ya kupambana na roho zote chafu katika taifa hili. Nimekupa ulinzi kama chuma. Kwa hiyo Yeremia anaelezwa hivyo, na wewe nataka nikueleze. Anasema watapigana na wewe, watakujia. Sasa Yeremia, sasa huyu tunamuita Elisha, wamekuja. Bwana asifiwe. Na wewe niseme na wewe, inawezekana watakuja au tayari wamekuja, wamekuzingira. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukitambua hili umeshinda vita. Umeshinda vita ukitambua ni wamekuja. Ya. Jambo la pili, kama wamekuja, mstari wa 16 unasema hivi, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kwa hiyo tunaona kama maandiko yanakuambia nyakati ngumu zitakuja, zinaweza zikaja nyakati za kuugua, zinaweza kuwa nyakati za kuwagonjwa, zinaweza kuwa nyakati za kuuguza, zinaweza kuwa nyakati za uchumi kutokwenda vizuri, zinaweza kuwa ni nyakati ambavyo ndoa inayumbayumba, inaweza kuwa nyakati ambazo kuna vitu vya aina mbalimbali, lakini nakutangazia wakija na lolote. Jambo la pili, tambua Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko upande wetu. Mungu yuko upande wetu. Mwandishi wa Warumi mlango wa 8 mstari wa 31 anasema tuseme nini juu ya Waashamu? Tuseme nini juu ya shida? Tuseme nini juu ya njaa? Tuseme nini juu ya magonjwa? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Jambo la pili, unapokutana na jambo lolote, Mungu yuko upande wako.
Amina.
Sasa Mungu yuko upande wako. Lakini mwandishi huyu anatuonyesha sio Mungu yuko upande wetu tu, pamoja na majeshi yake ya malaika. Huyu kwa sababu inayoandikwa ni katika Agano la Kale. Agano la Kale unaona anatajwa sana malaika. Bwana asifiwe. Tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya ni kuna vingine vilikuwa ni kivuli, lakini vinadhihirika katika Agano Jipya. Mungu yuko upande wetu. Mwandishi wa kitabu kile cha Warumi, Mungu akiwa upande wetu. Kwa hiyo wakati imekuja jambo lolote, anza kuona Mungu yuko upande wako. Sasa pamoja na kwamba Mungu yuko upande wako, katika Agano letu Jipya hapa utaona huduma ya malaika haitaji sana. Bwana asifiwe. Sio kwamba malaika hawapo, wapo. Ndio maana unasema sijui nilichukuliwa, sijui nikajikuta kama nimetoka, sijui ndio malaika, ndio hao hao. Ila huwezi kuwakuta na mabawa hivi. Ile ya mabawa walikuwa hawaji kwa mabawa nyakati zote. Wanakuja kwa mazingira tofauti, lakini wapo. Bwana asifiwe. Unapokutwa na jambo lolote, Mungu yuko upande wako. Sasa neno Mungu, tukitaja neno Mungu katika Biblia kuna majina mengi. Kama mpo mnayokumbuka yale majina, hebu nitajieni. Anaye nini? Yehova Nisi, Yehova El Shaddai, Adonai, Shama, Makadesh. Ukiorodhesha yako majina ya Mungu karibu 60.
Katika Agano Jipya hatutajitaji hayo Yehova mara chache, maana katika Agano Jipya majina yote yamekusanywa yanaitwa Yesu. Yesu. Ndio maana hatumwiti Yehova Rafa nini, lakini hujakosea ukimwita. Lakini Yesu ni package. Yaani mle ndani, oh, watumishi wa Mungu, jina la Yesu zuri. Ukiwa mgonjwa liite, atajitokeza kama Yehova Rafa. Ukiwa kwenye vita atajitokeza kama Yehova Nisi. Maandiko yanasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Sasa maana yake nini? Waswahili wa Kiswahili tu, amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Ukitaja Yehova Nisi juu yake yuko Yesu. Ukitaja, yani yeye ni jumla ya yote. Kwa hiyo wakati unapokuwa kwenye jambo lolote, Jehova Mungu mwenye mwandishi anasema kwa mfano kuna neno El Shaddai, aliye zaidi ya utoshelevu. Anamtokea yule ambaye mume kafikia ukomo na mke kafikia ukomo, wanapata mtoto. El Shaddai aliye zaidi ya utoshelevu yuko. Wakati wa vita Mungu yupo. Wakati wa vita Mungu yupo. Ukisoma kitabu kile cha Luka na Mathayo mlango ule wa 28 mstari wa 20, anasema na kuwafundisha yale yote niliyowafundisha, niliyowaamuru ninyi. Mtakapokuwa kwenye kazi ya kushughulika, mnapotumika, hasemi tu baadaye umeokoka, ni kweli sio kweli? Anasema mnapofundisha na kutenda, na tazama mimi niko pamoja na, ni ahadi ya watumishi kama wewe. Tafuta utumishi wowote nyumbani mwa Bwana. Tafuta shughuli yoyote nyumbani mwa Bwana, ili Yehova au Yesu aendelee kuwa pamoja nawe kila wakati wa majaribu. Huyu ni tofauti na miungu mingine. Miungu mingine, watumishi wa Mungu, ya hovyo. Mimi nieleze kabisa, miungu mingine yote ni usiipende na usipende kuchungulia tena huko. Fikiria tu shetani anavyoweza kukushawishi ukaanguka kwenye zinaa. Ukishaanguka tu kwenye zinaa, wakati wa hata Roho Mtakatifu bado yeye mwenyewe anageuka kama mshtaki. Unaona sasa? Sasa kajue au aanze kuficha zaidi. Lakini tunamshukuru Mungu, wakati wa matukio yetu yeye yupo. Tunamuona huyu anasema hivi, usiogope. Anaposema usiogope, hamaanishi anakiona kitu, anazijua tabia za Mungu. Tunao hapa, wapo hapa. Amesoma yeye kama Elisha kwenye chuo, amefundishwa na Eliya. Hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Kijana yake tu katoa chuma cha shoka kilichozama. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo anajua Mungu aliyeibua chuma ni Mungu huyo huyo anayefahamu kuwadhibiti majeshi yaliyonizunguka na kutia moyo. Uvamizi upo. Wakati mwingine unaweza kukuta Mungu akaruhusu kukuta kuna genge la uzito hata kwenye nyumba, uzito kazini, kwa kuta kile unachokifanya hakifanikiwi. Kuna wakati mwingine unakuta wengine wanacheka, naambia wakiona hugundui, naambia hakujui huyu mtoto huyu. Watumishi wa Mungu, sisi si watoto. Sisi Mungu wetu ni mkubwa. Mtu wale jamaa wenyewe wanafika akifika hata kwenye kilabu au mahali, hatua ya kwanza anaangalia wako wangapi wanaonizidi hapa. Sijajua kama ni kweli, sijafahamu, lakini kaambia kuna machuma wengine wanavaaga huko. Alafu jamaa anaamua kushika remote yake. Unakuta jamaa mtu anaanza kutoa macho tu. Jasho, jasho. Sisi tunatoa jasho, ndio uona Beatles mnaimba kwa kutoa jasho, sio la kupimwa, ni jasho la kumtumikia Mungu. Lakini wenzake ni baridi. Nakuta jamani, jamani, naona anapiga miayo. Hawa wamewezana. Lakini nataka nizungumze habari ya Mungu wetu. Mungu wetu ni mkubwa.
Nikutangazie mama unayepitia katika lolote. Hivi vilikuwa ni vita, lakini wewe inaweza kuwa sio vita, ikawa hali. Inaweza kuwa hali, kila unachokifanya hakifanikiwi, unagusa hakifanikiwi. Kuna roho ya uharibifu imekuja. Usizoe roho ya uharibifu, piga maswali, hiki kitu sijawahi kukiona. Kuna wakati mwingine upotevu wa hela, unakuta hela zinapotea, zinapotea, unapiga watoto, unapiga watoto, unapiga watoto, halafu yenyewe inaambia huyo mtoto, bwana nimeibiwa, bwana nimepotea hela, nimepotea. Umepotea hela? Alafu yenyewe kuja nakuuliza mtoto. Ukiona jambo linaloenda lisilofaa halilingani na ahadi za Mungu kwako, usijibatize kwa lako. Kuna ahadi za Mungu juu yako hazitekelezeki, hazipo. Mwambie hawa ni Waashamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la Mungu yuko kwa ajili yetu, lakini kuna malaika wanaotuzunguka pande zote kutuhudumia. Mimi nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu. Kuna wakati kabisa unaweza ukaona ni mwezi ambao unashuhudiwa ajali, mauti. Mimi huwa siogopi, huwa nasema nakiomba kikosi maalum kutoka mbinguni. Kikosi nini maalum? Kwani Mungu ananizuia? Anitumia asinitumia, lakini mimi kwenye imani nimeomba kikosi kinachoweza kufanyaje? Kudhibiti vikosi vyote. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu. Namba 2. Jambo la pili, mstari ule wa 17. Mstari wa 17 unasema hivi: Elisha akaomba. Nirudie Elisha. Elisha akafanyaje? Akaomba. Niseme hivi, kila Mkristo aliyeokoka anapaswa kuomba bila ukishaomba bila kukoma, niseme tu, ili ufunguliwe upofu wa gani? Wa rohoni. Kuna upofu wa rohoni. Leo kuna watu wana huzuni kwa ila walitakiwa wawe na kicheko. Namkuta mtu kavamiwa na roho ya kutokuridhika. Bwana asifiwe. Nazungumza yumkini wewe upo umefungwa kuyaona matendo makuu ya Mungu. Ukivaa nguo unasema hivi nimependeza. Wewe unataka nikwambie umependeza. Kwa taarifa yenu mmependeza. Hata kama wasipokuambia wengine umefanyaje? Basi nikwambie umependeza. Hiyo nguo nikiiona wiki Jumapili nitafurahi zaidi. Bwana asifiwe. Lakini unaweza kuwa umevamiwa. Unafika pale unakuta wiki lijalo umelifumua lile gauni lote. Vipi? Siniona halinipendezi. Umevamiwa tu, Mungu akufungulie, umependeza. Umependeza baba. Umependeza hata ulivyochana hiyo nywele yako. Umependeza, wala usifumue. Roho tu limevamia tu kutokuona. Kwa hiyo kuomba na kufunga huwa kunasababisha kufumbua upofu tulionao. Unapoomba, unapoanza kuingia jambo gumu limekuja, ukianza kuomba, sijajua kwako lakini kwangu naona hivi, naona kama nimezingirwa, kama nimeaibika, kama nimeshindwa. Nikishaanza kuomba, naanza kukuta wakati mwingine ghafla napewa wimbo, naanza kuimba wimbo. Yaani unavyoimba ule wimbo, unaona ghafla unaanza kuona Mungu yupo. Hukati tamaa tena, hudhamirii kujidhuru tena, hudhamirii kuacha wokovu tena. Kufunga, omba, omba bila kukoma. Leo kanisa tumepoteza kuomba. Wakati mwingine tumepoteza kuomba kwa sababu ya walimu wanaofundisha vibaya juu ya maombi. Asubuhi nilizungumza maneno haya. Waombaji wengi leo waliofundishwa na walimu wasio na uwiano, anasema bila saa moja sio maombi.
Bila saa moja sio maombi. Nashangaa mtu ana miaka 10 hata saa moja haombi. Mimi siko kinyume, sijui kama mnanielewa. Maombi sio saa, maombi ni kuongea na Baba. Kwa hiyo tunashangaa leo hata siku za Ijumaa, hivi nitafikisha saa kweli? Wengine hata kwenye mkesha mji anasema atakapokuwa amesimama mzee yule, nitaomba. Yaani anaomba saa badala ya kuomba Mungu. Mwambie Mungu niko hapa. Katika kuendelea kuomba unaweza ukashangaa ni masaa mawili. Unaweza ukashangaa ni saa moja na robo. Unaweza ukashangaa ni robo saa. Lakini lengo letu hatuombi saa, tunamuomba Mungu. Ndio maana unaweza ukamwona mtu asema salamu alia, salamu alia, salamu alia, anazirudia zote mpaka saa 2 zipite. Amen. Ngapi? Nilikuwa 70. Haimaanishi hivyo. Omba. Elisha hapa akamwambia, e Bwana, mfungue macho mtumishi huyu. Palikuwa ni saa ngapi pale? Simaanishi tusiombe, wala sianzishi genge la wavivu kuomba. Mimi mwenyewe ninaomba. Maombi ni maisha yangu, maombi ni sehemu yangu. Kwa hiyo omba. Elisha akaomba, Bwana akafanyaje? Bwana akasababisha ya huyu akafunguliwa macho. Bwana sifiwe. Lakini jambo lingine tunaloliona hapa, si juu ya damu na nyama. Bwana sifiwe. Vita halisi, achana na vile vita feki, vita vya matetesi. Bwana sifiwe. Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa kuna matetesi ya vita mahali. Matetesi maana yake nini? Kuna vita vingine ni vya matetesi tu. Leo watu wamejaa vita, wanapigana vita kwa sababu ya matetesi. Eti wanasema, eti wanazungumza, eti wanazungumza, anapeleka kikosi, eti wananisema, eti hayo ni matetesi, hakuna naye kusema. Kama anakusema mwambie, oh, mimi ni mtu mkubwa. Mpaka watu wanakaa kikao wananiongelea, mimi sio mtoto. Nimewakuta wananiongelea mashine tatu, nimewakuta mimi sio mtoto. Halafu jambo la ajabu, hawajaniomba ofa ya kikao chao. Wanaji kikao na kikao wenyewe. Wanapiga mpaka mishipa ina hivi imepinduka. Lakini mimi, Bwana sifiwe. Matetesi. Vita ni vyetu. Hebu tuangalie, tunaona hapa kwenye kitabu kile maandiko yanasemaje? Vita vya kiroho sio vya kupigana kwa mwili. Kitabu kile cha, nafikiri ni kitabu kile cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 kama sikosei mstari wa 4 unasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika nini? Katika Mungu atakukaangusha ngome. Vita. Kwenye kitabu cha Luka anasema tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui. Tuone mwenzetu alivijuaje. Mlango, tusome ule mstari wa 21. Mstari wa 21 unasema hivi: naye mfalme wa Israeli alipowaona akawaambia Elisha, ewe baba yangu, niwapige niwapige? Akamjibu, siwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tena, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Nafikiri mnamwona yule bwana wao ni herufi ndogo. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Hebu nizungumze watumishi wa Mungu, hebu ni mimi hivi, umewakamata wakosaji wako, ungelifanyaje? Hebu pata picha tu, pata picha ulivyomkamata yule paka tu, ulivyomfanyia paka. Pata picha ulivyomkamata yule mbwa wako alivyofanya. Paka anajua nini nilichofanya. Yaani unachapa, unachapa. Nakumbuka mimi nilipokuwa mtoto mdogo, kuzoa kinyesi cha mbwa Kwenye viwa haikuwa kazi ya wanawake, dada zetu. Hilo tuliachiwaga sisi watoto wa kiume kuzaa kinyesi cha mbwa. Na tulikuwa tuna maumbo kama matano hivi. Asubuhi tena majani yanataka kujiwekea mahali sahihi pazuri. Basi kisha pambazuka, mimi ndio tunaanza. Nikaambia huyu mimi sipigani hii kiroho. Kamata ile mbuna, baba na hayupo, mama hayupo. Unakamata umelipo, unapiga ile so kile achia. Na wewe unajua paka ulimfanyaje alipokunywa maziwa. Unajua tu ulifanyaje. Lakini vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Andaeni chakula cha kutosha. Ikulu ikaambia iandae chakula kizuri, kimekaangwa, rosti na kadhalika. Sasa hapo kuna majaribu, aliyepikiwa na mpikaji. Yaani chakula kizuri namna yale huyu jamaa. Na yale majamaa hivi chakula kizuri wanatuletea sisi. Hakuna chakula kigumu kama ukila na hofu. Chakula unachokula kwa hofu, wale ni wazoefu. Wale ambao mnaonaga aibu kula chakula kwenye nyumba za watu. Mkirudi nyumbani huwa mnakutaga matumbo yana vichomo, yana magesi kwa sababu umekula kwa unakula, yaani unaona aibu hata mdomo kucheza. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, vita vya kiroho, acha kupambana kienyeji.
Amina.
Hebu muone katika nyakati kama hizo, vita vya kiroho. Maandiko yanasema adui yako fanyaje? Mnyweshe, mlishe. Mambo mengine mwachie Mungu. Bwana sifiwe. Sasa taifa lile halirudi tena. Lakini jambo lingine, tumia mamlaka uliyopewa. Ule mstari wa 17 na wa 18, maandiko yanasema 17 na 18, maandiko yanasema hivi. Mstari wa 17, Elisha akaomba akasema, "E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona." Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Mstari wa 18, na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la nani? La Elisha. Tumia mamlaka. Sio kila jaribu la kujisalimisha. Tumia mamlaka. Tunamwona Elisha kwanza anamwambia, anatumia mamlaka, mfungue macho. Wakati umechoka, mwambie Bwana, nifungue macho. Ninakata tamaa kwenye jaribu, ninavunjika moyo kwenye ndoa hii, navunjika Bwana, nifungue. Bwana atakufungua, utaendelea na safari. Lakini tena anageuka, anakutana na miashami hiyo, anawapiga kwa upofu. Tumia mamlaka. Kupiga upofu haikuwa ni Mungu. Kupiga upofu ilikuwa ni Elisha anamwambia Mungu. Wakati mwingine ni vizuri. Unajua wakati mwingine unakuja kukuta, wakati unaweza kukuta mtu asiyejua mamlaka. Unakuja kukuta anateswa. Nilikutana na familia moja hapa hapa mjini. Ile familia ilikuwa ni mtu mkubwa katika hizi manispaa. Kwa wakati ule ni mkurugenzi, ni mtu mkubwa, lakini ametolewa chumbani. Analala kwenye chumba cha msichana wa kazi. Nini? Kuna sisimizi wasio wa kawaida. Wanapanda kwenye kitanda mpaka wanaanza kukata nywele. Na alikuwa ni mama ambaye hasuki nywele, kazi yake ni kuchana. Kwa hiyo sasa wanakata nywele, wanakata nywele. Baadaye kama leo wamekuja sisimizi, kesho wanakuja mende. Yako mamende yale yanayoruka na mabawa yale. Naye anakuja yanamng'ata. Baadaye akasogea kwenye chumba cha kingine. Aliposogea kwenye chumba cha msichana wa kazi hayamfuati. Baada ya hapo kuna mzee wangu anaitwa Mzee Tweve, akakutana na yule mtu. Akasema, naomba mchungaji wako aje.
Tukafika mahali pale, ni kweli tukakuta kuna sisimizi, ni kweli tukakuta mamende, lakini yale mamende ukiangalia kama yana akili, yaani unaona kama tofauti na mamende haya mengine. Unajua mende wengine ukiwaona wanakimbilia wanafichama, ni kweli sio kweli? Wanafichama, lakini yale unapokuja ndio yanajitokeza. Sasa ni mende. Haya sisimizi wanachimbua kule kule, kuna mchanga malundo, unafikiri kama yani malundo ya mchanga. Basi tukaongea habari za Yesu Kristo. Tulipoongea habari za Yesu Kristo, nikamwambia kuanzia leo unarudi chumbani. Kuanzia leo mende hawakati nywele tena. Kuanzia leo mende hawang'ati tena. Anashangaa kwa sababu alitegemea utamwaga maji, utachoma vitu vinukie. Tukamwambia wapi twende? Tukaenda mahali tukapiga magoti hapa hapo kwenye chumba huko, maana alikuwa na watu wa kutosha, alikuwa na dada yake. Tukaomba. Asubuhi inayofuatia akapiga simu, nimelala kama mtoto. Tumia mamlaka. Tumia mamlaka kazini. Tumia mamlaka kwenye ajira yako. Tumia. Usianze kunungunika nungunika, yaani ananichukia huyu bosi. Mwambie Bwana Mungu, ninaiondoa roho iliyopandikizwa kwa bosi. Naiondoa. Tumia mamlaka. Vitu vinapotea. Weka mikono, mwambie hakuna cha chuma ulete hapa. Fanya, tumia mamlaka. Elisha akasema fungua macho, akafumbuliwa. Hawafumba macho, wakafumbwa. Halafu akasema mnamtafuta nani? Elisha hayuko hapa, mnifuateni. Wakamfuata, wakamfuata. Ni maji. Nyakati za Agano la Kale waliokuwa wanajenga, walikuwa wanajenga, wanatengeneza kama wingo, ukuta mkubwa unaozunguka. Kwa hiyo watu wanaingia wanakaa humo ndani. Wakaingia, twende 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 twende, si wakafika sasa Samaria. Walipofika Samaria, anatumia mamlaka. Ningekuwa mimi ningeshindwa, ningesema sasa samahani, sasa aliyefumbua najua, lakini sasa atafungua tena. Lakini alijua, alifumbua, akafumba, akafumbua tena, akatumia mamlaka. Naomba mama, tumia mamlaka. Tumia mamlaka. Ukiwa ndani ya gari tumia mamlaka. Ukiwa kwenye vikao tumia mamlaka. Mimi huwa wakati mwingine naweza nikahudhuria vikao viwili vitatu. Wakati mwingine unaweza ukafika ukakuta kikao hiki sio chenyewe. Basi unaanza kuomba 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 kuomba. Unapoomba, mwishoni unapomaliza maombi unashangaa yule mtu aliyekuwa amekasirika anakuwa rafiki mwishoni. Nini kilitokea? Tumia mamlaka. Unapo wewe ni mtu wa chini, unatawala watu, usiogope vikao. Hata ninyi mnaokuwa wenye viti, unajua leo hapo majamaa yanaambia yanakwambia, unaona kwenye staff yanaambizana, bosi akiitisha kikao ole wako. Na mnasema sasa mimi narusha vikao. Hakuna, itisha. Alafu kisha itisha vile vikao, mwambie natiisha zile roho na vigenge vile vilivyojiandaa. Zingine ni nguvu za ushirikina, wamekushindwa kwenye ulimwengu wa mwili, wanakuja kwenye ulimwengu wa roho. Tiisha, tumia mamlaka. Mamlaka ni kitu cha muhimu sana. Bwana asifiwe. Mamlaka ni kitu cha muhimu. Tumia mamlaka. Tumia mamlaka. Ukitumia mamlaka kuna kitu. Ninakumbuka wakati fulani tumekwama na gari mahali. Tulikuwa kila wakati tukikutana na askofu wetu mkuu wa leo, wakati alikuwa ni katibu mkuu. Tumefika mahali tumenasa kwenye gari, kwenye mto na gari. Tuliponasa tunaendelea kuanzia saa 8 tunakusanya magogo, tunaweka gari linatumwagia maji, tukawa mpaka nyayo zetu zikao ukiziangalia huku chini nyeupe, hazina damu kwa sababu ya baridi. Tunapoendelea tunaendelea hivi, tunaendelea. Baadaye yule ambaye alikuwa ni askofu wetu msaidizi akiwa nje, yeye ni mzee, tulimwambia asishughulike huko, akalia kwa sauti ya uchungu, hii gari ndio mara ya kwanza akina mama wameninunulia, leo wasikie inaendwa na maji. Akalia. Alipolia, sio kulia, ni maombi yanatoka ya uchungu. Tumefikia zero. Alipoomba anasema Kama wanaimba mchaka mchaka, tukafikiri ni mgambo Tanzania. Wale wanaofanya migambo nafikiri wanafanyaga michaka mchaka asubuhi. Wakafika mahali pale wakatueleza kwa lugha ya kule, kuna nini hapa? Tukasema kama mnavyoona gari. Wakasema msipate shida, kuna kwacha 3,500. Tukasema zipo, ondokeni mwende huko, sisi gari ni kitu kidogo. Tukaona hawa hii ni safu, safu ni nzito. Wakati tunaendelea tunaenda huko tunaangalia, tukashangaa safu hiyo iko ng'ambo. Ghafla wale watu hatukuwaona tena. Sio ndoto. Tulikuwa na askofu wetu ambaye sasa ni askofu mkuu, tulikuwa na mzee Mwaisabila, tulikuwa na mtu mmoja anaitwa mzee Mfuko, tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Chiundiza, halafu tulikuwa na dereva wa kutoka pale Mbeya na mimi nilikuwepo. Tumia mamlaka.
Amina.
Tumia mamlaka. Wakati mwingine baba yani kuna hali imeingia sio yenyewe, ila tumia mamlaka vizuri. Usiseme sasa iwe zezeta, japokuwa Mungu maombi ya ovyo ovyo hayakusikilizi. Kwa wenzetu wanapiga limbwata, lakini sisi Mungu anarudisha akili.
Amina.
Omba kwa ajili yako, tumia mamlaka. Kwa hiyo unapoingia kwenye jaribu, tumia mamlaka. Tulisema hivi tunapoomba, kisasi cha Mungu huanza pale adui yako anapozidisha muda aliyoruhusiwa kukutesa. Ameruhusiwa kukutesa, anaongeza muda. Wana wa Israeli wamepewa miaka 400. Farao bado anawang'ang'ania, kaambia na kuchapa. Moto ukashuka ukala zabibu, damu zika kila mahali. Mapigo yale yalikuwa ni kisasi, kwa sababu muda alioamriwa kutesa taifa la Israeli umefikia mwisho. Na wewe pia tumia mamlaka. Kuna wakati mwingine kweli kabisa unaweza kukuta adui ukaona hata kuna nguvu za kishirikina zimekugusa, zimekupata, mpaka unaanza kusema jamani, hivi kweli Mungu kweli hivi leo amenikaba kweli? Yaani Mungu kweli ni kweli. Asi hakuna kitu siku mbaya kama mkabwe. Yaani kweli ni katika vitu ambavyo huwa nimeshawahi kukabwa, sikataa. Yaani siku hiyo nilifadhaika. Hey, Mungu, ile jamaa hivi litajisifuje? Yaani nimekuchukua kolangu kabisa. Hivi litajisikia kweli? Litajisikiaje? Wala tumia mamlaka, ni Mungu tu. Wakati mwingine anataka tu, unajua haya mapepo ni mainjilisti. Yaani ni matumishi ya Mungu. Ukimwona mtu anazembea zembea linakuja. Likisha kutoka toka narudi tena kwenye maombi. Haleluya. Oh, haleluya. Tukaona. Kwa hiyo anachangamka. Kwa hiyo wakati mwingine ni mazuri japokuwa yanaenda motoni. Mungu anakupenda. Jambo la mwisho, Mungu anakupenda. Tusimame. Alafu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, watakujia kwa njia ngapi? Lakini watawatawanya kwa njia ngapi? Bwana akutokezee leo. Bwana aende mbele na kuwatawanya. Hebu mwambie Bwana, nimechoka. Nimechoka na hii hali. Nimechoka na mazingira haya. Nimechoka na magonjwa haya. Nimechoka na kutokufikia malengo. Nimechoka. Tawanya kwa njia saba. Hebu twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Wewe ni mwema, mwaminifu na Baba yetu. Uaminifu wako ni mkuu, neema yako ni ya ajabu. Ninakushukuru kwa uaminifu wako, maana wewe ni Mungu. Ninakushukuru kwa neema yako, maana wewe ni Baba. Asante kwa mkono wako mwema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Tazama, nileta kusanyiko hili nalisogeza kwenye mikono yako. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako. Wakati tunaendelea kuomba kwa unayeumwa, Bwana anaponya pia sasa. Hapo ulipoweka mkono, tunaenda kuomba kwa ajili yako. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Uaminifu wako ni mkuu, neema yako ni ya ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Uaminifu wako ni mkuu. Asante kwa matendo yako makuu.
Asante kwa ukuu na uweza wako. Bwana wa majeshi, ni nani aliye kama wewe? Tunakupenda, tunakufurahia, maana wewe ni nguvu zetu, maana wewe unatupenda. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako. Baba, natamka juu ya watumishi wako, natamka juu ya watoto wako, natamka juu ya watu wako, ninakurudishia heshima na utukufu, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tunaamuru roho ya udhaifu. Ewe roho ya udhaifu, toka ndani ya mwanamke huyu, toka ndani ya mama huyu. Ewe roho ya udhaifu, katika jina la Yesu. Maumivu ya vichwa, maumivu ya vichwa, kukosa nguvu kwenye viungo, na kuagiza toka ndani katika jina la Yesu. Migogoro ya ndoa katika jina la Yesu. Migogoro kazini, migogoro kiuchumi, migogoro kifamilia, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Na kuamuru na kukuagiza, na kuamuru na kukuagiza, na kuamuru na kukuagiza katika jina la Yesu. Pita katikati ya waliofungwa na kuteswa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, weka mkono wako. Bwana ni Mungu wetu, Bwana ni mwaminifu. Katika jina la Yesu na kuamuru na kukuapisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuamuru, enyi roho vamizi kwa watoto, enyi roho kandamizi, toka ndani. Na kuamuru, na kuamuru. Mungu ni moto ulao, Mungu ni moto ulao, toka. Aya, mwache huru mtoto huyu, mwache katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuamuru, enyi roho za mavamizi kwa watoto, enyi roho vamizi kwa watoto, na kuamuru na kukuapisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka ndani na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, toka ndani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuamuru ninyi mlioko humu ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru. Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao, katika jina la Yesu. Toka ndani, toka ndani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huko ulikoinua mkono wako, huko ulikoinua mkono wako. Maandiko yanasema anayezimia wakati wa shida nguvu yake ni kidogo. Anayezimia wakati wa majaribu nguvu yake ni kidogo. Bwana kutie nguvu katika nyakati za kuzingirwa, katika nyakati za kuhujumiwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, tuinue kwa upya, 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 katika jina la Yesu, katika Katika jina la Yesu. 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 Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Bwana wa majeshi, Bwana wa uzima, katika jina la Yesu. Vijana mje msaidie kwa katika jina la Yesu. Vijana, katika jina la Yesu. Vijana chukueni hawa na peleka kwenye chumba cha maombi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu. Wewe unaweza. Wewe unatosha. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Tunakuja mbele zako saa na majira haya. Tuna wiki tunalianza kesho. Tunaomba Mungu ende pamoja nasi. Nazikamata roho za migogoro na migawanyiko. Ninazikamata na kuzitupa mbali na wababa. Nazikamata roho za uchochezi na kufarakanisha. Bwana, naileta roho ya umoja, mshikamano na kufanikiwa. Naileta katikati ya kina baba roho ya kufanikiwa na ustawi. Asante Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu kwa kuwa unatupenda na kutujali. Twakurudishia heshima na utukufu, maana wewe ni mwema. Kupitia jina la thamani la Yesu Kristo, wote tuseme amen.